Dilara Clement Muliro yuko njia panda. Yuko njia panda ambayo ni njia panda kweli kweli. Anakabiliwa na jambo moja kati ya mawili. Jambo la kwanza, anapaswa akatoe ushuhuda, yani atoe ushahidi kule mahakamani ili kusudi mtu anayempenda sana aweze kutiwa hatiani na kufungwa jela. Huyu si mwingine ni jambazi JJ. Huyu jambazi JJ ndiyo ambaye muda mfupi uliopita ametoka kufumaniwa naye wakiwa wanafanya mapenzi. Na aliyemfumania ndo huyu mpenzi wake kabisa ambaye tayari ameshamvisha pete na anamtegemea kwa kila kitu, malazi, mavazi na kila kitu. Sasa anasema bwana, nimekufumania na huyu, lakini huyu mtu ni jambazi, kumbe ana tuhuma za kijambazi, na wewe hizi tuhuma unazijua. Cha kufanya ni nini? Mimi ninahitaji ili niweze kukusamehe uendelee kuwa mpenzi wangu. Basi inabidi sasa ukatoe ushahidi wako kule mahakamani ili kusudi tuweze kumfunga huyu mtu ambaye nimekufumania naye. Haya. Lakini sasa Dilara anampenda sana yule jambazi, anampenda. Anafanyaje? Hapa anamhitaji kijana Bruno ambaye ndo mpenzi wake halisi, ambaye ndo anamhudumia kila kitu. Lakini katika kumhitaji huku amempenda tena sasa huyu jambazi JJ. Lakini jambazi JJ hana kitu kivile, na kwa kifupi ni tamaa tu zimempeleka kule, lakini kiukweli ni anampenda sasa moyoni mwake. Msikilizaji, Dilara anataka sasa ajue ni kitu gani anachotakiwa akifanye. Akatoe ushahidi wa kumfunga JJ ili aweze kubaki na Bruno, au akatae kutoa sasa ule ushahidi ili amuokoe JJ alafu ampoteze Bruno. Kumbuka hapa mmoja anahudumia, mmoja anapendwa. Haya, wewe hapo ungekuwa wewe, ungefanya ushauri gani? Yaani ungemshauri Dilara aweze kufanya nini? Hapo mimi sijui, lakini Dilara atafanya kitu gani hatujui. Karibu sasa katika hii sehemu ya 6 ili uweze kufahamu, je, Dilara Clement Muliro atachukua uamuzi gani? Aisee, hii ndiyo makala Simulizi na ninayekuletea simulizi hii ni mimi BHB, mwanafamilia mwenzenu wa makala Simulizi. Karibu sana tuungane pamoja katika sehemu hii ya 6 ili kusudi bwana tuweze kujua kilichojiri. Anamsamehe au anafanya nini? Karibu twende pamoja, na kama we bado hujabonyeza neno subscribe, basi libonyeze, liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo chini ya video hii, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. E bwana, Dilara atafanya nini? Karibu. Yaani ushahidi utakaotoa wewe ukathibitisha kabisa kwamba huyu mpumbavu anafungwa jela, hiyo ndiyo tiketi yako wewe kusamehewa na mimi. Zaidi ya hapo, sio tu kwamba nitakuacha, lakini pia nitakushughulikia. Na uwezo huo nao, na naamini unamjua babangu ni nani. Sawa, niko tayari. Na nimekueleza kwamba nitakuletea wakili, atakuelekeza vizuri namna ya kutoa ushahidi mzuri ambao utakaofanikisha huyu kufungwa. Nafikiri unanielewa vizuri. Sawa, nimeelewa. Msikilizaji, nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka wakati naongea na Bruno. Lakini niliona kwa sababu ndio ahueni yangu hiyo, basi ngoja niweze kukubali, japokuwa moyo wangu ulikuwa unaumia sana. Nilikuwa nikiwaza sana kwa nini mimi niende kumpoteza kabisa JJ, mwanaume ninayempenda. Nilikuwa sina namna, ilinibidi nikubali. Bruno alitoka pale akaniambia kwamba atarudi, akaenda kuendelea na mambo yake mengine ikiwemo kushughulika habari za mawakili na mambo kama yale.
Pale sasa rafiki yangu yule ambaye tuliokuwa tunakaa naye Alora akaniambia, haya vipi, mbona imefikia hapo? Ikabidi nimueleze ukweli tu, nikamwambia bana, shoga yangu mwenzako bana, mimi nimejaribu kuvusha, nimejaribu kutoroka, kuchepuka kidogo tu, tayari ndo hivyo hapo ndugu yako ameninasa. Na ndo masharti kama hayo unayoyasikia. Hebu ngoja, mimi sijaelewa. Kwani huyo mkaka ni jambazi kweli? Shoga yangu, huo ndo ukweli. Yule ni jambazi. Ndiye ambaye siku ile wakati tulipokabwa kule, walipotuteka, siku ile yule kaka ndo nilipata namba yake, alinipa namba yake. Na siku ile ndipo ambapo tulipofahamiana rasmi. Wewe, siku ile tukiwa tunatoka, yani siku ile tulipotekwa ndo huyu mmoja ndo huyu hapo. Ndo uliotoka naye. Ndo hivyo. Wewe, mlifanikiwaje kuchukua namba? Aliniandikia mwenyewe kwenye simu akanirudishia. Lakini simu yangu ilikuwa ishachukuliwa siku ile, imepotea, ingekuwa imepotea. Lakini aliniandikia akanirudishia simu. Jamani, kweli mapenzi upofu. Kwa hiyo jambazi alichukua simu ili aondoke nayo, afu baada hapo akaandika namba za simu na kukurudishia ili uweze kumtafuta. Ndio. Ndio ilikuwa hivyo bwana. Kwa yani bwana, ila wewe. Kwa hiyo sisi wakati kumbe tunapigwa kule, tunalazabuliwa, tunateswa pale, kumbe wewe huko tayari unapata mume. Usiniambie. Niambie. Ndio hivyo shoga yangu, usinicheke. Lakini amenitokea puani. Na kwa bahati mbaya au nikwambie tu, mwenzako yule kaka nilimpenda. He? Ulimpenda? Na Bruno? Bana, shoga yangu na usiongee sana bwana. Asije akasikia. Haya, hebu niambie. Ulimpenda kweli? Mimi ndo kitu nilikuwa nataka nikuulize kingine. Kwamba ilikuwaje mpaka mkatoka naye? Kwamba alikulazimisha au alikuchukua video za ngono, au pengine akakwambia kwamba usipompa anakuposti, labda alichukua picha zako za uchi, au ilikuwaje? Kumbe ulimpenda mwenyewe? Shoga yangu mimi hata sijui. Hujui nini? Yaani kwamba ulimpenda mwenyewe au alikulazimisha? Alora, ilitokea nikampenda, nikamuelewa sana ule kaka. Nilimpenda sana. Na najua ni vibaya, lakini naomba tu usimwambie kitu chochote Bruno. Sasa wewe unaniambia nisimwambie Bruno na kati amewafumania mkiwa mmelala pamoja kabisa. Sasa simwambie kitu gani? Sawa, siwezi kumwambia, lakini sasa si anajua kila kitu. Ukiongea wewe itakuwa yani ni kama unampandisha hasira zaidi. Ni bora tu nyamaze hivyo hivyo. Lakini kiukweli mimi nilimpenda ule kaka. Tamaa zangu zikanipelekea nikaanza kudate naye. Sasa nimedate naye. Ndio hivyo bana, kumbe Bruno alikuwa anatufuatilia. Ametubahatisha hivyo. Dilara, kwa hiyo sasa inakuwaje? Bana, ndio hivyo, kwa sababu siku ile kiliokotwa kitambulisho chake kama unakumbuka. Ndio hivyo vimemuumbua huko. Sasa hivi mimi napaswa nikatoe ushahidi kwamba alikuwepo na nithibitishe kwamba ni yeye kweli. Wamesema watanielekeza namna nzuri ya kuwasilisha maoni yangu, yaani ushahidi wangu, alafu baada ya hapo yeye ataenda jela. Wewe, bora waende. Bora aende tu. Yaani bora aende jela. Siku ile nilivyochezea mabapa mpaka nikajua nakufa.
Wanatutishia, wanatutukania mpaka mama zetu. Ah, waende zao tu, waende zao kabisa jela. Alora, unaongea hivyo kwa sababu hujapenda. Lakini kwa mimi ambaye nampenda JJ, ni ngumu sana kusema kwamba aweze kwenda jela tu. Roho yangu inaniuma sana. Alora, huwezi jua. Kweli mimi nikatoa ushahidi wa kumfunga JJ kweli? Wewe. Kwa hiyo ndo tuseme unamuonea huruma jambazi? Kisa tu umelala naye? I see. Dilara, mimi nilikuwa sijui kama una akili ndogo kiasi hicho. Mimi jambazi, hata kama nakula naye, nikishajua ni jambazi nikamwambia huyo mtu ni jambazi. Na kuna watu wanataka wamalize, nikiwa nimekaa nakula naye sahani moja hivi, bado namuuza vizuri tu. Namwambia chukueni mkamue, wala silalamiki, silii wala nini. Kwa majambazi unajua wanaua ili wachukue mali. We, acha kabisa. Acha mwenzako. Naona huna kitu cha kuniambia, tuachane na hizo mada. Nilimjibu mimi pale Alora baada ya kukuta kwamba naona mada zake anazoongea ni za kusupport kwamba JJ aweze kwenda jela. Alafu mimi nilikuwa sipo tayari kabisa kumpeleka jela JJ. Niliwaza sana na nikaona mtu yeyote ambaye atakuja kupingana na mimi atakuwa ananitafuta jambo baya sana. Mimi sitaki kutoa ushahidi kwamba JJ ni jambazi. Msikilizaji, muda uliwadia. Bruno alirudi pale akiwa na huyo aliyemuita wakili. Wakaanza kunifundisha namna ya nikipanda kizimbani namna ya kuongea. Nikaelewa vizuri, nikamwambia sawa. Kesho yake tulienda na hatimaye ilikuwa tunapanda kizimbani ili tuweze kutoa ushahidi. Kwa sababu uchunguzi ulikuwa umekamilika, ilikuwa ni rahisi, simple, mapema tu. Bana tukaenda pale. Msikilizaji, wakili yule nakumbuka alikuwa ananieleza vizuri namna ya kusema. Nilikariri ili tu niweze yani kwa kifupi mimi nimekariri sio ili niweze kumfunga yule JJ. Nia yangu ni ili nisije nikampoteza Bruno. Kwa sababu nisipofanya hivyo maana yake Bruno ananiacha, anaachana na mimi. We, nani akubali? Nilipanda kizimbani, nilitoa ushahidi huku nikiwa natoa machozi. Nilikuwa natoa ushahidi huku natoa machozi, msikilizaji. JJ akawa ananitazama huku chozi likiwa linamtoka. Unajua alivyokuwa ananiangalia ni kama alikuwa anasema jamani, nisamehe bwana, sitaki, naomba unisamehe. Yaani alivyokuwa ananiangalia alikuwa anaomba msamaha, akinibembeleza kwa macho yake ya mviringo, macho yake ya kuvutia sana. JJ alikuwa ananibembeleza kwa njia ya macho kwamba mimi nisitoe ushahidi wake kufungwa. Nilitoa ushahidi na nikamaliza. Nilimaliza vizuri tu. Hatimaye pande zote zikaongea na hatimaye sasa jaji akafanya hukumu. Ile hukumu ilimwacha JJ jela kwa miaka 15. Aliumia sana JJ. Aliumia sana kwenda jela. Mimi nilisema kwa namna yoyote ile itabidi nirudi kumjulia hali JJ. Sitakubali kabisa. Yaani sitokubali JJ akae jela siku zote. Nitajitahidi kwa namna yote niweze kumtoa. Hey. Lakini pia nitajitahidi kwa namna yoyote ile niweze kwenda kumjulia hali JJ muda akiwa jela. Sitokubali. Bana, mimi nilipitisha hivyo. Nikajua kabisa kwamba hapa narudi nyumbani, lakini nitakuwa na kibarua cha kwenda kumjulia hali JJ.
Lakini pia nitajitahidi kwa namna yoyote, hata kama ni kuhonga uchi kwa mapolisi, askari magereza, nitafanya hivyo ili mradi tu JJ aweze kutoka. Hata kama ni kwa hakimu, niko tayari kumhonga uchi ili mradi JJ aachwe huru. Msikilizaji, tulitoka pale mahakamani huku Bruno akiwa ananisifia sana, akiniambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri, nitakuletea zawadi, oh, nitafanya hivi na vile. Bruno anaongea vile, lakini mimi nina hasira. Natoka kumfunga JJ, mwanaume niliyempenda sana. Wewe, nilikuwa niko kwenye hasira. Bruno alikuwa anaongea simuelewi. Simuelewi kabisa Bruno. Nilikuwa simuelewi, japokuwa yeye alikuwa anajua kwamba mimi nimefurahia sana tendo lile. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nikiumia sana kwa kumpoteza mwanaume niliyempenda. Bruno alikuwa hajui tu kwamba moyoni mwangu mimi ninapanga mikakati ya namna gani ninaweza nikamtoa Bruno na nikaweza nikamtoa JJ. Tulianza maisha sasa mapya, JJ akiwa jela. JJ alikuwa yuko jela yenye kuta, lakini mimi nilikuwa jela ya kimawazo. Sikuwahi kupata raha. Tulikaa pale na hatimaye ile wiki kadhaa ziliisha pale. Ikawa imebaki ile siku moja ili kusudi tuweze kuingia sasa kwenye UE. Nilisema lazima niende nikamjulie hali JJ. Nilihakikisha kwamba nakwenda kumuona JJ kule gerezani. Kamuuliza J mambo, akaniambia salama. Akaniambia kwa nini umenisaliti? Nikamwambia samahani sana, mazingira yalinilazimisha hivyo. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanisingizia kwamba unanipenda, lakini ulikuwa tayari kabisa mimi niweze kufungwa jela. Kwa nini unautesa moyo wako? Moyo wako niliuona kabisa ukiwa unanipenda mimi, lakini wewe ndiwe ambaye umeamua kupanda kizimbani na kutoa ushahidi ambao umeniweka jela. Kwa nini umenisaliti? JJ, naomba nikiri kwamba nimekusaliti, lakini tambua kwamba mazingira ndiyo ambayo yalinifanya nifanye hivyo. Tambua kwamba sina furaha, japokuwa mimi niko uraiani, sina furaha kwa wewe kuwa jela. Naumia sana. Naomba unisamehe sana JJ. Moyo wangu ulikupenda, lakini moyo wangu kwa njia ya tamaa zangu ulishindwa kukutetea. Na sasa unapitia wakati mgumu. JJ, naomba unisamehe sana. Nitahakikisha kwamba na clear makosa yangu niliyoyakosea. Please, naomba unisamehe. Nitarekebisha makosa yangu. Utarekebisha vipi makosa yako na wakati tayari mimi nimeshahukumiwa? Nina kifungo cha miaka zaidi ya 10 na utarekebisha vipi makosa yako, Dilara? Ulikosea sana kutoa ushahidi pale, kwa sababu hata kama ulikuwa umeamua kutoa ushahidi kama ule, kama ulikuwa huna nia, ungeweza kupanda pale na kutoa ushahidi ambao usingeweza kunitia hatiani mimi, na hakuna kitu chochote ambacho kingetokea. Zaidi sana mimi ningeruhusiwa kuwa huru, Na mambo mengine tungeyajadili nje. Uchumi wangu hauruhusu kufanya hivyo. Namtegemea Bruno kwenye kila kitu. Na Bruno anafahamika nyumbani kwetu. Kwa hiyo pesa ndo imefanya mimi niweze kwenda jela. Kwa sababu unamtegemea Bruno kila kitu, ukaona mimi niweze kwenda jela. Kwa hivyo vitu unavyovipewa vina thamani kuliko miaka 15 jela mimi, si ndivyo? JJ, naomba usirudie hayo maneno. Usiendelee kuyaongea, yanaumiza moyo wangu. Itoshe kusema kwamba nitarekebisha makosa ambayo niliyoyafanya. Dilara, nikikutazama tu unaonyesha kabisa kwamba moyo wako unateseka. Ninajua mwanaume unayempenda duniani ni mimi. Natambua huwezi ukafurahia kabisa kitendo ulichokifanya. Lakini mpaka hapa tulipofika sidhani kama unayo nafasi nyingine tena ya kuniokoa niweze kutoka hapa nilipo. Japokuwa kwangu mimi ni haki kabisa kuwepo hapa. Lakini kinachoniuma ni kwamba aliyeniweka hapa ni mtu ambaye anayenipenda sana. Sijasingiziwa mimi kosa hata moja. Lakini naumia sana kwa aina ya mtu aliyeniweka hapa. Nataka nikuhakikishie kwamba ikiwa hutaweza kunitoa hapa, tutakuwa tumegawana magereza. Utakuwa ukikaa katika hali ya kuhuzunika kila wakati. Na mbaya zaidi, utajitahidi kutafuta wanaume wa kila aina ili waweze kukuridhisha na kukufanya moyo wako uwe na amani kama vile ambavyo ningekupa amani nikiwepo mimi. Lakini ukweli ni kwamba hutapata. Hutapata kabisa mwanaume wa kukupenda na kukuheshimu kama mimi. Jaribu kurekebisha makosa yako kama inawezekana. JJ, niamini, ipo nguvu ya mwanamke katika kila jambo hapa duniani. Nitatumia nguvu hiyo kuhakikisha kwamba wewe unarudi kuwa huru, na tutaendelea na hatua zingine za maisha. Hata kama kuna kipindi ambapo utaniona niko mbali na wewe, naomba uweze kuamini kwamba mwili wangu ndio uko mbali na wewe, lakini moyo wangu utaambatana na wewe daima. Nakupenda sana. Tuliongea mimi pamoja na JJ, jambazi niliyempenda sana. Nilimaliza pale na hatimaye nilitoka. Niliona moyo wangu ukiwa umesuzika kwa sehemu kubwa sana baada ya kwenda kumjulia hali. Nilijiandaa rasmi sasa nikiamini kwamba kesho yake ninakwenda kufanya mitihani yangu vizuri kabisa kwa amani, kwa sababu moyo wangu japokuwa una kidonda cha kumweka ndani na kumtupia gerezani moja kwa moja JJ jambazi, lakini niliamini kabisa kwamba kwa kitendo cha kwenda kumjulia hali na kumpa maneno ya matumaini, ni moja kwa moja sasa kwamba ninapata mibaraka na moyo wangu unakuwa na amani, huku nikiweka mikakati ambayo inaweza kumfanya awe huru. Oh, I love you JJ. Nilifanya mitihani yangu ya kwanza Katika wiki yangu ya kwanza na hatimaye nilipaswa nimalize wiki inayofuata. Sikukubali weekend ile, nilirudi tena kumjulia hali JJ. Aliponiona moyo wake ulifurahi baada ya kuona ishara kubwa sana katika uso wake. Nililiona tabasamu ambalo lililokuwa limejaa katika moyo wake. Nililiona kwa ishara ya machoni. Uso wake ulijaa tabasamu kubwa sana. Na kila nilipomtazama niliona picha halisi ya mtu ninayempenda. Sikuona mwanaume mwingine kwenye hii dunia. Japokuwa Bruno bado alionyesha mapenzi kwangu, lakini nilitamani kama kungekuwa na uwezekano mimi na mimi nikafungwa gerezani ili kusudi nikakae na JJ wakati wote. Kwa bahati mbaya, hata kama ningekwenda gerezani bado nisingekaa na JJ. Nilizama katika penzi la jambazi. Nikampenda jambazi kweli kweli. Nilisalimiana naye nikaondoka pale nikiwa na furaha sana, huku nikisisitiza kwa ahadi yangu nikimwambia JJ, you are going to be free once again. Unakwenda kuwa huru kwa mara nyingine tena. Alikuwa akiniuliza sana, utatumia njia gani kunifanya mimi niwe huru? Hata kama ukikata rufaa, hata kama ukifanya nini, bado mimi ushahidi upo. Ninazo kesi nyingi nyingi tu hapa. Ilikuwa imebaki siku tu ya mimi kukamatwa. JJ, naomba uniamini. Naamini hata Mwenyezi Mungu hatokubali niendelee kupata mateso kiasi hiki. I love you honey. I love you baby. Bye. Uwe na wakati mwema. Na wewe pia baby. Nilitoka pale sasa na hatimaye nilienda wiki iliyofuata kumaliza sasa mitihani yangu. Nilimaliza mitihani yangu na hatimaye nilikaa kidogo pale ndani mahali nilipokuwa nakaa na Alora. Nikawa na tafakari kubwa sana. Niliwaza how to go ahead, namna ya kwenda mbele. Ninakwenda kwendaje mbele sasa? Sina JJ. Ninaye Bruno ambaye moyo wangu haukubaliani na yeye. Tamaa zangu ndizo zilizoniendesha katika kuwa na yeye. Lakini nilikuwa na kibarua cha kuhakikisha kwamba nina prove wrong dada yangu, mama yangu waliokuwa wanaamini kabisa kwamba siwezi kutulia na Bruno. How can I prove them wrong while I'm dealing with the same mistakes? Nilikuwa kwenye tafakari nzito sana. Niliamua kumpigia rafiki yangu Camila ili niweze kushare na yeye mawili matatu. Nitazame na yeye mtazamo wake, yeye analionaje. Hello. Mambo shoga yangu. Poa, niambie. Poa bwana, za siku. Safi, hivyo hivyo bwana, tunasonga. Mbona unaongea kama Sijakuzoea hivyo bwana. Sijakuzoea hivyo kabisa, shoga yangu di. Kuna mambo mengi tutaongea nikija huko. But endelea kuniombea, sina furaha moyoni mwangu. Kwa nini tena? Moyo wangu uko magereza, Camila. Magereza? Yeah. Moyo wangu uko magereza.
Mbona unanitia mashaka? Magereza gani? Yaani moyo wako uko magereza kivipi? Nimemfunga mtu ninayempenda sana. Yuko jela ninayempenda sana na moyo wangu umemfuata huko huko. Wewe usiniambie kwamba Bruno amefungwa. Kisa nini? Sio Bruno. He? Kwani umeniambiaje? Si umesema kwamba mtu unayempenda sana? Yeah. Lakini sio Bruno. Hey, kwani wewe ulishaachana na Bruno? Hapana, sijaachana naye lakini niko naye kimwili. Shogangu, hebu niambie, nipe kwanza huo ubuyu vizuri, maana na wewe hehehe. Haya, hebu niambie. Kuna mambo tutaongea bwana nikiwa huku. Usiwaze maana siku mbili hizi narudi nyumbani. Uje kweli sio unipe ubuyu maana. Aha. Okay, Kamila. Nakuja, niombe nifike salama shoga yangu. Haya bwana, mimi nitakuombea. Karibu sana mwanangu, nimekumisi. Nimekumisi pia lakini sina furaha shoga yangu. Takuja huko tutaongea. Haya bwana. Nilijaribu kwamba ningeweza kuongea na Kamila mambo mengi, lakini nafsi yangu ilinisuta ikaniambia nisiongee naye kwa njia ya simu. Mateso yote niliyokuwa nayapata moyoni ni kwa sababu ya kumweka ndani JJ, kukaa gerezani. Nilikaa pale siku mbili. Na hapo sasa Bruno alikuja pale nyumbani nilipokuwa nakaa na Laura akasema, nafikiri sasa mpenzi wangu, penzi letu limefikia pazuri sana. Kwa nini umesema hivyo? Penzi letu limefikia pazuri sana kwa sababu kitu chochote ili kiweze kuwa kizuri zaidi ni lazima kipitie misukosuko kwanza. Hata porini wale watoto wa swala, twiga, unavyowaona wanakuwa imara katika kukimbia, kumkwepa adui simba na maadui wengine ambao ni wanyama wanaokula wenzao. Ni lazima wapitie kashikashi za hapa na pale, wapapaswe, wafanye hivi, wafundishwe kukimbia, kufanya hivi, ndivyo wanakuwa imara. Penzi letu tayari limepitia kitendo kikubwa sana ambapo kama lingekuwa ni penzi lele mama tayari lingekuwa limeshavurugika na kufikia tamati. Kitendo cha mimi kukufumania na mwanaume lakini bado tukaweza kuretain penzi letu ni kitendo kikubwa sana ambacho naamini kinaimarisha sana penzi letu kuliko kulibomoa. Sisiti hata kidogo sasa kusema kwamba tunakwenda nyumbani kwa ajili ya kuiendea sasa ile siku yetu rasmi ya kufunga ndoa. Ninao ujasiri mkubwa sana kusema kwamba tunakwenda kuwa na ndoa moja bora sana kuliko ambavyo huenda ingekuwa hapo kabla ya tukio la kukufumania. Kwa nini unaamini hivyo? Nafikiri katika maelezo yangu nimekueleza kwa nini nimeamini hivyo, ni kwa sababu tayari tumepitia misukosuko. Naona ni wakati mwema sana tuende tukapange tarehe ya ndoa pamoja na wazazi.
Tuishi kama mume na mke. Tayari tumepimwa. Tumeonekana kwamba tunafaa, tuna viwango vya kuwa mke na mume. Okay, sawa. Mbona unaitikia kama hujaridhia au unaona bado tunastahili kukaa zaidi katika hali ya uchumba na kuichelewesha ndoa? Sina maoni kwa sasa. Eh? Yeah. Sina maoni ya moja kwa moja kwa sasa. Mpenzi, mbona sikuelewi sasa? Yaani huna maoni, yaani kivipi yani? Yaani unategemea nini sasa? Kwamba ninakosea ninaposema kwamba tunapaswa tukafunge ndoa? Sina maoni, Bruno. Anyway, lakini ratiba yetu ya kwenda nyumbani na kupanga ratiba ya ndoa siko vile vile. Yeah, tutapaswa twende nyumbani alafu tutaangalia ratiba zingine zitakavyokuwa, ndipo tutaamua kupanga ratiba sasa ya ndoa. Okay, sawa. Nilishindwa msikilizaji kumjibu moja kwa moja kwamba mimi nahitaji ndoa. Sio kwamba nilikuwa sitaki ndoa, lakini nilikuwa siko tayari kufunga ndoa na yeye. Niliufahamu umuhimu wa ndoa na nilikuwa natamani sana ndoa. Lakini niliyekuwa natamani kufunga ndoa na yeye, nilikuwa nimemfunga gerezani. Tulikaa pale, akaniambia kwamba hii sehemu itabaki kuwa yako mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumemaliza kufunga ndoa. Hata kama utakaa hapa, tutachukua apartment nyingine pale utakaa. Mazingira haya yanapaswa yawe yako mpaka pale ambapo utakapokuwa wewe ni mke wangu halali. Na kwa sababu kwa kipindi hiki umemaliza chuo, ni kipindi ambapo tunaweza tukafanya biashara zetu nyingi tu, tunakufanya maendeleo makubwa sana. Tofauti na kipindi ambapo ulikuwa uko chuo. Kwa hiyo huwezi ukaenda ukakaa nyumbani kwenu kwa sasa, mazingira yako ni haya. Umepata ndugu yako mwingine Alora, najua umefahamiana na watu wengine pia. Yeah. Na mimi inapendeza sana. Sawa. Lakini lazima turudi nyumbani. Yeah, ni kweli nyumbani lazima turudi. Lakini unaelewa mazingira yetu haya sio mbali sana. Ni sehemu ya kusogea tu, kwa hiyo sio vibaya kama tukikaa kwa kujitegemea hata kama hatujafunga ndoa. Fine. Tulikaa kama wiki moja na hapo sasa ndipo tuliporudi nyumbani. Nia na madhumuni makubwa sana yalikuwa ni kwamba tukatangaza siku ya ndoa. Bruno alikuwa ananisisitiza sana kwamba tuweze kupanga tarehe ya ndoa, nikamuomba kwamba tusubiri kwanza. Kila aliponiuliza kwa nini, nilimwambia tusubiri sana sasa kwanza, tusiwe na haraka kwa sababu mimi ndio nimemaliza chuo, nahitaji kurelax kidogo mtaani and then ndipo tutafunga ndoa. Japokuwa hakupenda, lakini nilitumia ushawishi, na kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji watu wawili, of course you know. Yes, hakuweza kunilazimisha. Zaidi sana alihitaji kunisubiria ili kusudi na mimi moyo wangu utakapokuwa umekubali. Sikuwa tayari kufunga ndoa kusema ukweli na Bruno. Nilienda sasa moja kwa moja kwa rafiki yangu Kamila. Nikamweleza hali halisi. Kwani ilikuwaje shoga yangu?
Jinsi ambavyo nilivyokuwa nimekuambia bana, kwenye ile tukio letu la kutekwa, niliibuka kupendana na mwanaume pale ambaye alikuwa ni jambazi. Ndio huyo sasa tumeenda mpaka imefikia mimi nimempenda zaidi. Alafu nimetoa ushahidi ameenda jela. Nitahakikisha kwamba namtoa. Na huyo ndiye atakayekuwa mume wangu wa ndoa. Jamani, I say D, mimi nina matatizo kweli ya kupenda penda, lakini wewe umenizidi I say. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kuendelea kuwa na Bruno? Hapana, siwezi kuwa na mwanaume ambaye moyo wangu haumuhitaji. Kwa hiyo kipindi chake chote hicho ambacho ametumia kukulipia karo za chuo, sijui nini, mahali pa kukaa na kila kitu, bado unamwacha? Alivifanya hivyo kwa sababu alinipenda, na ndio hivyo hivyo naye si alinitumia vile vile. Na hivyo vitu angeweza kufanya babangu na mamangu, hata kama wasingefanya kwa viwango kama vyake, lakini huduma ningezipata. Hata kama sio kukaa kwenye apartment, lakini bado ningekaa na kusoma ningesoma. Kwa hivyo hivyo yote alivifanya kwa sababu ananipenda, lakini hayo yote hayafanyi kwamba nilipe fadhila, kwa sababu ndoa sio issue za fadhila. Ndoa ni jambo linaloonyesha kwamba unampenda nani. Sasa utakubalije lakini kukaa na mwanaume ambaye ni jambazi kweli? Kamila, ujambazi ni tabia kama tabia zingine. Unaweza ukaamua kuacha na maisha yakaendelea. Mimi naamini sana katika kumbadilisha JJ abadilike na awe mwanaume mzuri tu kama wanaume wengine. Sawa, hapo nakuelewa. Lakini sasa utafanyaje kwa upande wa Bruno? Utamwambiaje? Bruno sitomwambia mpaka pale ambapo nitakapokuwa nimefanikisha mambo yangu yote. Kabla ya hapo naamini ataona, kwa sababu mapenzi yangu kwake yatapungua maradufu. Kwa hiyo utamnyima kipochi cha manyoya? Hapana, kipochi cha manyoya siwezi kumnyima, kwa sababu mimi mwenyewe napenda. Nafikiri unajua kwamba huo ndo ugonjwa wangu. Yaani ugonjwa wangu mimi kuchezea mdudu. Ila unajua Kamila, hata siwezi kukuficha wala nini. So siwezi kumnyima kipochi cha manyoya. Lakini nitapunguzia ule ukaribu shoga yangu, lakini si utapoteza. Unajua Bruno ana hela. Utapoteza shoga yangu. Ni kweli, lakini nitahakikisha kwamba anatumia hela zake hizo hizo kumpatia uhuru tena JJ ili aje kunioa. Sawa shoga yangu, tuko pamoja, kwa sababu mimi furaha yangu duniani ni kukuona na wewe ukiwa na furaha. So nitasimama na wewe, na mahali ambapo patakapohitaji mawazo tutashauriana. Mahali ambapo tutaona mtu anakosea tutaambizana, ili mradi tuweze kufanikisha hilo jambo vizuri. Sawa. Tulimaliza bana, mimi pamoja na rafiki yangu Kamila. Kamila ndiye alikuwa rafiki wangu wa karibu sana kipindi ambapo nilipokuwa niko nyumbani. Nilianza sasa kuishi maisha ambayo hata kama Bruno anapokuja pale nyumbani kwetu, hapana, nilikuwa yani sina ule ukaribu na yeye. Dada Harisa akaanza kuongea na mama. Eti hivi mama, wewe unaelewa mahusiano yanavyokwenda kati ya mdogo wangu D pamoja na Bruno?
Hapana, kwa kweli. Ndio kitu na mimi nilikuwa nataka nikuulize Larissa. Naona kama mapenzi yao yamepungua hivi. Hata ule upendo, heshima naona tayari. Sasa mama nikwambie, lazima alishampiga matukio. Lakini inavyoonekana ni kwamba Bruno sasa hivi yeye ndo amezama sana katika penzi. Anampenda sana Dilara kuliko Dilara anavyompenda yeye. Ni kweli mwanangu. Yaani unachozungumza Larissa ni kweli. Naona yale mapokezi ambayo anamfanyia hapa akija tofauti kabisa. Na muda mwingi anakuwa na busy na mambo yake wakati ambapo Bruno yuko hapa nyumbani kuliko awali. Mungu wangu jamani. Mungu niepushie jamani. Huyu mtoto sijui atakuja kuolewa na nani. Mama. Mambo mengine yakishakuwa yametokea na yametokea hivyo. Yaani huyu ni ngumu sana kuoana na Bruno kwa sababu tabia zake. Mama na dada pamoja ni kama walikuwa wanasherehekea hivi. Yaani kama walikuwa wanaona kama unabii wao umetimia. Na ni kweli ulikuwa umetimia. Nilihitaji sana fedha kutoka kwa Bruno ili kusudi niweze kumsaidia JJ aweze kutoka. Nilitafuta mawakili, wakaenda wakakata rufaa ili kuhakikisha kwamba JJ anatoka. Nilijitutumua kwa nguvu zangu zote. Nia na madhumuni yangu ilikuwa ni JJ aweze kutoka. Ilichukua muda, nilitumia pesa nyingi sana za Bruno. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kesi ile baada ya rufaa ilienda na hatimaye sasa mimi nilivyoenda kutoa ushahidi pale niliwaeleza kwamba nilikuwa niko kwenye mazingira magumu tu, nikatoa ushahidi. Basi nikamtetea pale na hatimaye akatoka. Sasa ilikuwa ni furaha yangu kubwa sana. Ilikuwa ni furaha yangu kubwa mno kwa upande wa JJ kutoka. Alikaa kama miaka miwili hivi mpaka shauri lake kusikilizwa tena, rufaa na nini, akatoka. Akaniambia, wewe nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Lakini zaidi ya kukushukuru, inabidi wewe mwenyewe ujipongeze kwa sababu umeutendea moyo wako jambo la heri. Ninajua jinsi ambavyo ulivyokuwa unaumia nikiwa ndani, lakini kwa sasa hivi naamini unayo furaha sana, moyo wako unafurahi sana kuniona nje. Nilimwambia ni kweli. I'm so happy to meet you. Bana, siku hiyo aliyotoka tulienda bana mahali, tulienjoy wenzetu pale, tulienjoy sana penzi siku hiyo. Yaani na hisi zote ambazo zilizokuwa zimejikusanya akiwa gerezani alikuwa amezinipa mimi. Nilizipokea vizuri. Japokuwa kipindi chote kile nilikuwa bado nikikutana na Bruno na wanaume wengine, lakini bado nilijikuta kwamba mimi siku ile ninaona kama ndo nimempenda kuliko vitu vyote. Bana, shetani bwana akianza kukuandama anakuandama tu. Bana, JJ alikuwa yuko nje anaendelea na mishe zake taratibu, huku tukiwa tunapanga mikakati ya kuoana. Ni wakati huo huo sasa ambapo yule kijana ambaye niliyekuwa nimempaga namba kule kipindi kile, aisee, alianza kunitafuta. Unajua nilishangaa. Nikamuuliza vipi, na maana kipindi chote kile mpaka sasa hivi ndo unanitafuta? Akaniambia, sister bana, nilikucheck lakini unajua bwana, mimi kipindi kile nilikuwa na stress zangu sana za maisha. Alafu sasa nilikuona kwamba wewe ni mke wa mtu, lakini nilikuelewa sana mimi mwenyewe yani. Natamani sana kama wakati huu ningekuwa karibu na wewe. Sijui kama nitaipata hiyo nafasi. Msikilizaji, nilikuwa kwenye wakati tena mgumu kwa sababu yule kaka nilimpenda. Sasa yule kaka nilimuelewa. Nikasema yule kaka kama angenitafuta kipindi ambapo JJ yuko jela. Huenda yule kaka ndo ningedeti naye. Alafu sasa kwa Bruno ningekuwa nagusa tu na kutoka. Ningedeti na yule kaka mpaka pale ambapo JJ angetoka. Lakini akawa amechelewa sana. Lakini ikabidi nimuulize, kwani sasa hivi uko wapi? Akaanza kunieleza kwamba bwana mimi sister, unajua bale bwana mimi nilikujaga nikatoka. Niko sasa hivi nafanya biashara zangu mwenyewe huko. Basi akanielekeza mahali alipo. Alikuwa na duka lake la nguo, nikasema huyu hapa inabidi nikamuone. Niliotoka pale bana siku moja nikaenda kuonana na yule kaka. Oh jamani, amezidi kuwa mzuri. Sasa nikawaza jamani, na mwendo vipi huyu? Nafanyaje sasa? Ninao watu wawili ambao nawapenda sana. Achana Bruno ambaye ni mhudumiaji. Lakini nina yule kaka, alafu nina JJ. Yule kaka aliniambia tu bana, mimi jina ambalo limezoeleka mimi naitwa Moshi. Nikamwambia okay, sawa. Kijimbaise yule Moshi mzuri bwana, mzuri jamani, mzuri mzuri kweli. Na masikio yake fulani hivi yameacha kichwa hivi, yameenda pembeni kama ya sungura. Yale masikio yalikuwa yanampendeza nikiangalia. Naona kama ni mtu ambaye ameshika bendera hivi anapeperusha yani. Au sijui ile mtu ameshika maua anaweka. Nilitokea kumuelewa sana yule kaka. Sikuweza kumnyima isee. Nilimwambia atafute uwanja, akaniambia kwa lakini yule bro yuko wapi? Nikamwambia bana, yule bro tulishaachana, ana maisha yake. Japokuwa mimi bado hapo nilikuwa na Bruno, lakini nilimdanganya kwa sababu nilimtaka awe huru. Tulienda mpaka tukafika nyumbani kwake. Yule kaka alikuwa amejiseti bwana. Ilikuwa ni nyumba ya kupanga lakini ilikuwa ni nzuri. I say tulienda mle ndani, nilienjoy sana. Akawa ananiambia naomba mimi nikuoe. Nikamwambia jamani wewe si mimi si mkubwa kwako kidogo. Akasema mimi umri namba tu hizo bana sister, mimi nimekuelewa sana, sio nini. Nikamwambia mimi mwenyewe nakupenda lakini kwa sasa hivi nina mchumba na niko karibu kuolewa. Yule kaka alilia pale ndani. Unajua kaka alilia yule. Nilishika sasa kazi tena kumfuta machozi. Mkaka ni mzuri kama wali. Afu analia eti. Nilimfuta machozi, nikamshusha hapa nikamwambia nyamaza bana, nyonya basi. Si akaanza kunyonya maziwa pale. Eti anajiliza kama mtoto. Ananyonya ananyamaza. Baada hapo akaanza kuniambia hivi kweli. Kweli sister, na utamu wako wote huu. Unakwenda kuolewa na mtu mwingine. Unaniacha mimi. Tatizo kaka, yani ulizembea. Kuna kipindi mimi nilikuwa niko free tu. Yaani kama ungenitafuta kipindi kile, mimi ningekuwa na wewe na huenda ningekuwa mke wako sasa hivi. Lakini uliacha bana. Sister, kipindi kile bana mimi nilikuwa sijiamini ujue. Yani nilikuwa na mambo mengi kichwani, yani hata mambo ya mapenzi yalikuwa yanaingia yanatoka tu ghafla yani. Sasa hivi naona nimeanza kujipata. Natafuta mtu ambaye naamini tutapendana sana ili tuweze kukaa pamoja. Ngoja nikakufikirie. Hapana, naomba bana ulipitishe tu. Naogopa sana hata ukiniambia ukalifikirie, kwa sababu unapolifikiri linaweza likaja na majibu ambayo si sahihi. Moyo wangu utaumia sana. Hebu nakuomba sana uweze kunikubalia tu hapa. Naomba nisikupe muda. Japokuwa kukupa muda ni jambo la muhimu sana. Moshi, kwa sasa naogopa kukujibu kwa sababu ninaye mchumba sasa hivi. Lakini kutokana kwamba nilikuelewa sana na kupenda na kaka kichwa kako haka hapa, nilijikuta napenda sana, sikutamani kabisa kwamba niweze kulikosa penzi lako. Na hata kama mimi ungenikuta nikiwa tayari nimeolewa, kiukweli tu niseme ningefanya juu chini mpaka niweze kukupa penzi langu, kwa sababu nilikupenda, nilikuelewa sana. Ukujiuliza mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa natetemeka, nilivyokuona mpaka nikaamua kutengeneza kukuandikia namba yangu ya simu. Umekaa mpaka mimi nimekata tamaa bwana. Ukiacha tu kipindi kile mwanzoni mwanzoni tulivyowasiliana. Na mimi hapa katikati nikaingia kwenye matatizo mengi mengi hapa na pale. Yeah.
Nikaona ushanipotezea, ikawa ndo basi tena. Nisingeweza kukupotezea aisee. Siwezi kukupotezea. Sema misongo ya maisha ndio ilikuwa inanifanya vile. Alafu umezidi kuwa mzuri. Unapiga gym nini? Gym muhimu, si unajua tena. Kutengeneza body ikae vizuri. Ewe mwanaume umejua kuniteka Moshi. Hebu nisikilize. Naomba hebu usio kaniharibia uchumba wangu bana. Wewe tukubaliane kitu kimoja. Mimi nitakuwa natoa huduma kwako. Lakini sihitaji unioe kwa sababu tayari nina mtu nimekubaliana naye kwamba tuweze kuoana. Na tumefanya mambo mengi na yeye, ni tumetoka mbali mimi na yeye vibaya mno. Mimi naomba tu utakuwa basi mchepuko wangu, mimi nitakuwa mimi nakutana na wewe, lakini naomba nikaolewe. Hapana, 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 hapana. Mimi sitaki mke wa mtu, nahitaji wewe uwe mke wangu. Punguza ubinafsi basi Moshi bwana. Sawa, punguza ubinafsi. Niliongea msikilizaji wakati nikiwa namshikashika kichwa na kukitikisa tikisa kwa jinsi kilivyo kizuri, nilikuwa nikimshikashika kimahaba. Kana namwambia bana, punguza ubinafsi. Najua nini? Sijajua. Mimi ninachojua tu ni kwamba nahitaji uwe mpenzi wangu, hatimaye uwe mke wangu, nikuoe kabisa. Moshi sikia. Nakwambia upunguze ubinafsi kwa nini? Kwa sababu hebu jiulize kama wewe ungekuwa wewe ndo umekubaliana na mwanamke kwamba muweze kuoana, alafu ghafla ukashangaa anatangaza ndoa na mtu mwingine, ungejisikiaje? Ingeniuma, lakini ingezoea kwa sababu sasa tayari ameshapata mtu ambaye anampenda zaidi, na akikaa na mimi kama hanipendi zaidi mambo yatakuwa sio. Ni bora tu akubali akae na mtu ambaye anayempenda zaidi. Basi wewe unaweza ukawa na moyo huo, lakini wengine wakachukua maamuzi magumu. Vipi sasa kama ikitokea kwamba nimekuwa na wewe, nimefunga ndoa na wewe, alafu mtu wangu sasa ambaye nilikuwa nimekubaliana naye kufunga naye ndoa akachukua maamuzi labda ya kujinyonga, kujinywa sumu au kujiua kwa namna yoyote ile. Huoni kabisa kwamba tutakuwa tumeingia kwenye dhambi ya kuua? Mimi sidhani kama tutakuwa tumeua sisi. Atakuwa amejiua yeye. Alafu pia sidhani kama atafikia maamuzi makubwa kiasi hicho. Mimi naamini tu Mungu atamjalia. Atapita hicho kipindi salama. Una maneno mazuri kwa sababu kwa sasa hivi unahitaji, lakini elewa tu kwamba umechelewa. Hicho unachokihitaji wewe mwenzako tayari alishakitaka na ameshaanza kukuonyesha nia. Kwani mimi sijaonyesha nia? Umeonyesha ndio, lakini sasa umechelewa. Mwenzako tayari. Tayari nini sasa? Kwani una mtoto naye? Sio mtoto, lakini nitakwambia siku nyingine, lakini tumetoka naye mbali sana. Nimehangaika kwa ajili yake, amehangaika kwa ajili yangu, so ni ngumu sana kukwiti uchumba wetu kwa sasa. Ni ngumu. Dada yangu Dilara, mimi naomba nikuombe kitu. Kwanza nataka nikubaliane na ombi lako la kwamba unataka ukafikirie. Lakini pili, katika kufikiria kwako, naomba ufikirie jambo ambalo litakalonifurahisha nafsi yangu pia. Ujuzi niliouona kwako, aisee, unastahili kuwa mke wangu, si vinginevyo. Yaani iko hivyo. Naomba tuelewe hivyo. Nakupenda sana. Nakupenda sana pia Moshi. But yeah, naomba nikaendelee kufikiri. Tulimaliza bana mimi pamoja na Moshi. Nilikuwa nimepata pia kitu kipya.
Mwanaume mwingine mpya Mushi ni mzuri. Yule sasa ndo mwanaume ambaye anaweza akakaa siti moja pamoja na JJ wangu. Yule sasa kiukweli anaweza akakaa kwa sababu kwanza romantic, anajua vitu vingi. Yaani mnapokuwa ndani haishiwi na jambo la kuanzisha. Mkifanya style hii, mkifanya hivi, mkigeuka hivi, yani hakosi style, hakosi mbinu mpya, hakosi jambo la kufanya. Ni mwepesi, kachangamka. Alafu yes, yani kila sifa unaijua nzuri anayo. Yule ndo nasema anaweza akakaa sasa meza moja. Kwa kweli pale kulikuwa na competition kubwa. Hata akilini mwangu nilikuwa nawaza, niende na nani? Who to go with? Moshi au JJ? Msikilizaji, sijui kama ungekuwa wewe hapo ungefanyaje. Basi bwana, niliamua kufanya maamuzi mimi. Nikaamua sasa kwenda kwa Moshi na kumweleza ukweli kwamba si nimefanya maamuzi, lakini bahati mbaya maamuzi hayako upande wake. Mimi nimeamua kukaa na mtu wangu wa zamani. Haikumpendeza kabisa kabisa Moshi, lakini ilibidi iwe hivyo. Nilikuwa nimepanga sasa rasmi kwamba mimi nataka kuolewa na JJ jambazi. Nilimsisitiza sana kwamba aweze kuachana na hizo kazi zake za ujambazi. JJ alinikubalia. Nikamwambia nakupa kipindi cha mwaka mmoja uwe hujafanya kazi ya ujambazi. Ukiisha huo tufunge ndoa. Akaniambia niko tayari. Najua wewe unanipenda sana, ndio maana uliridhika hata kunitoa jela. Nikamwambia sawa, na hichi kipindi ambapo ni cha mwaka ndio kipindi ambapo nitajitahidi kuweza kuachana mimi na Bruno. Akaniambia sawa. Basi msikilizaji, nilianza sasa pale kumweleza Bruno kidogo dogo, kwa sababu Bruno alikuwa ananisumbua sana, mbona ndoa yetu mara nini au umeahirisha. Siku moja nikamwambia Bruno, nikwambie tu ukweli kwamba siko tayari kufunga ndoa na wewe. Unasemaje? Ya, nimeghairi, siko tayari kufunga ndoa na wewe. Msikilizaji, Bruno ni kama aliwehuka. Alikuja nyumbani pale, akaongea sana. Akaongea sana kwa wazazi pale. Na mwisho wa siku alikuwa ameshagundua kwamba mtu ambaye anahitaji anioe ni JJ. Akawaambia mama, bwana wewe. Nilipofika nyumbani siku hiyo nilichambwa. Yaani wewe sasa hivi umepita kote, umehamia kwa majambazi. Unaona mwanaume ambaye usiku hulali naye na siku yoyote utaambiwa amepigwa risasi huko, amechoma moto na watu. Ndio mtu ambaye unataka kudate naye sasa hivi. Mwisho na wewe kuingiza kwenye ujambazi. Umesoma alafu baadaye unakuwa jambazi. Nikamwambia mama hapana. JJ wangu alikuwa jambazi, lakini amekubali kwamba anauacha ujambazi na tuko kwenye kipindi ambapo ni cha kumchunguza kama ameacha, kwa sababu tayari ameshaacha. Kwa hiyo nipo kipindi ambapo namwangalia kama kweli ameacha, hatorudia. Na akimaliza kabisa ndipo tutaoana. Mama yangu alinitukana. Alinitukana, yani unajua kunigombeza kule, upumbavu sijui nini. Mamangu matusi yake sio makubwa yale ya nguoni, lakini mama anakukasirikia, anachamba kweli kweli. Akanichamba hapo, baba akaja naye, ila baba akasema ndio maana niliwaambia kwamba muweze kukaa kwanza. Nilijua tu kabisa kwamba nyinyi mkipapatukia mambo haya mtakuja kuachana. Sasa hebu fikiri kama mngefunga ndoa kipindi kile. Miaka hii mingapi tu tayari mmeachana. Mngekuwa mmeshaachana. Na huenda kwanza mngewahi kuachana mapema kwa sababu mngekaa wote ndani mnachoka na haraka. Anyway, sawa. Angalia mtu wako kama mkiridhia sawa, mimi siwezi kukuchagulia mwanaume wa kukuoa. Baba yeye alikubali hivyo. Tukawa tumemaliza mimi na baba, lakini mama kila siku alikuwa ni kunichamba. Kipindi hicho Dada yangu yeye alikuwa amepata mchumba wake. Tulikuwa tumezoea kumuita Mbelgiji. Mbelgiji kwa sababu alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya Wabelgiji. Kwenye ofisi zile za ubalozi, basi yeye alikuwa na ajira yake mle. Yule ndo aliyemuoa Dalarisa. Kipindi hicho hicho mwanzoni kabisa hapo nakwambia akamuoa Dalarisa. Mwaka ule ule ambapo nilikuwa namsubiri JJ aweze kuonyesha kabisa kwamba ameacha. Dalarisa aliolewa na yule Mbelgiji. Ni Mtanzania, nimekwambia, ila tulikuwa tumezoea kumuita Mbelgiji, akamuoa Dalarisa. Walifurahia na ndoa yao ilikuwa ni nzuri sana. Dalarisa siku hiyo ya ndoa akaniambia, bana, mimi nimekusamehe. Mungu amenipa kinachostahili, nashukuru Mungu. Sasa wewe Mungu akusaidie na wewe utulie uolewe mdogo wangu. Nilifurahi tu kwa sababu dada yangu ameshanisamehe, tulikuwa tunaishi vizuri tofauti na mwanzoni alivyokuwa ananunia nunia kila saa. Nilikaa sasa pale, ikawa imebaki kama miezi mitatu hivi, kipindi kile ambapo tulichoagana kwamba ni kipindi cha kumsoma kwamba ameacha tabia zake mbaya JJ au la. Tulikubaliana bana kwamba ameacha, tukapanga siku ya ndoa. Mama yangu nyumbani alikataa sana, na hata dada yangu Larissa alivyokuwa anaongea na mimi alikuwa ananikataa. Dada Luiza alikuwa ananikataa. Yaani kila mtu alikuwa anamkataa, alimkataa sana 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 JJ. Kila mtu alimkataa, nikamwambia bana amebadilika na anaweza kuwa mtu mzuri. Bana walikataa wote, mpaka ndoa walikataa, hakuna kufungwa. Ilibidi tuende tukafunge ndoa serikalini. Tukafunga ndoa, tukaanza maisha yetu. Msikilizaji, JJ hakuwa na tabia mbaya yoyote ya ujambazi. Mpaka leo tunaishi vizuri tu na maisha yako safi. Kumbe bana, mapenzi yanabadilikaga. Na hata mimi mwenyewe kusema ukweli ilibidi niache tabia zangu zote, kwa sababu nilisema ikiwa JJ aliyekuwa jambazi ameacha, mimi ni kitu gani ambacho nashindwa kukiacha? Niliamua kukaa na mwanaume wangu mmoja tu, JJ. Tunaishi maisha mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. JJ amebadilika na mimi nimebadilika. Na namuomba tu Mungu aweze kunisamehe huko kote ambako nilikokuwa nimepitia mambo mabaya niliyokuwa nimeyapitia, Mwenyezi Mungu anisamehe. Sasa hivi bana nakula mahewa ndani na JJ wangu, nashukuru tumepata mtoto wetu wa kwanza. Nashukuru Mungu sana. Rafiki yangu Kamila naye aliolewa, na aliolewa jirani kabisa na mahali tunapokaa. Rafiki yangu Alora tunaendelea kuwasiliana, ni rafiki mwema kila wakati. Huwa tunapiga naye story sana, tunatembeleana. Maisha yanaenda vizuri, Mwenyezi Mungu amesaidia na mimi nimepata ajira yangu, nafanya kazi. Maisha yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kufikia hapo mimi sina la ziada ndugu zangu. Niwashukuru kwa kusikiliza simulizi yangu. Naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo wengi wenu huku mtakuwa mmejifunza kupitia mimi, kupitia JJ, kupitia Bruno na kadhalika na kadhalika. Mungu awabariki sana, niwatakie kila la heri hadi wakati mwingine. Bye bye. Bwana msikilizaji wa makala Simulizi, hii hapo bwana ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu hii ambayo bwana kwa sehemu kubwa ilikuwa inamhusu mwanadada Dilara. Hapo ni mwisho kabisa na hakuna la ziada hapo. Mimi bwana msimuliaji wenu BHB niwatakie kila la heri. Niwakumbushe tu kwamba tutaendelea na simulizi zetu zingine. La msingi kabisa wewe uweze kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii mkono wako wa kulia. Hapo libonyeza hilo neno ili kusudi uweze kuwa mwanafamilia katika channel yetu hii. Bwana, unaposikiliza usiache kutoa comment hapo chini. Naamini kuna kitu chochote ambacho utakuwa umejifunza. Kuna maoni yako hapo. Huo uwanja wa comment ndio maana umewekwa. Usiuache hivi hivi. Toa maoni yako hapo tuweze kujadili mambo mawili matatu kutokana na simulizi hii. Tuulizane maswali hapo, tucheke, tufurahi. Yeah. Ndio kazi ya uwanja wa comment hiyo. Lakini pia kuna kitufe hapo cha kubonyeza kuonyesha kwamba umelike. Sasa unajua hicho kitufe kama kipo inabidi ubonyeze hapo uonyeshe kwamba umelike. Sehemu ya comment utoe comment. Kwa nini usikilize Isaiah Fusi? Ina maana huoni chochote rafiki yangu kweli?
Basi bana, utumie vizuri huo uwanja wa comment hapo chini. Kufikia hapo, mimi niwatakie kila laheri. Tuendelee na simulizi zetu zingine. Bye bye na karibu.